Unajua kuna kitu ambacho Femi ananificha, yaani hataki kuwa muwazi. Sijajua shida iko wapi. Hivi unajua hata
Naam, bwana, leo ndani ya Jua Kali leo tunaona kwamba mama mtu ambaye tunamjua kwamba ni mama wa Luka, leo tunaona kwamba akiongea na mwalimu ambaye tunamjua mwalimu huyu wanafanya kazi pamoja na Femi. Leo tunaona kwamba mwalimu akizungumza na kumwambia kwamba mama Luka, hata mimi nilipokuwa nimeongea naye Femi kuhusiana na swala la Femi kuolewa na Luka, niliona kwamba Femi akitoa tu machozi na hakunipa jibu lolote. Lakini pia tukirudi katika upande wa pili, leo tunapata kuona mama Luka akizungumza na kusema kwamba anapata wasiwasi sana na pia anawaza kwani mwanaye anapitia wakati gani ambao unamfanya anakosa amani na furaha inazidi kuteketea. Lakini tukirudi katika upande huu tunamkuta mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Judith, ambaye mwanadada huyu tunajua kwamba anampenda sana Luka, lakini penzi lake linashindwa kuendelea kwa sababu ya Femi. Na je, unadhani atachukua maamuzi gani? Maana tunajua kwamba anampenda sana Luka, lakini Luka kutokana kwamba anaishi na mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Femi ni kitu ambacho kinamfanya anashindwa kuwa na Judith. Lakini pia tukija katika upande huu tunaona kwamba mwalimu akiendelea kuzungumza na kusema kwamba nitajaribu kumpeleleza ili nijue kitu gani ambacho kinamsumbua Femi. Na je, unadhani ni siri ipi ambayo wanatuficha watu hao, kwani wanatuweka katika upande ambao tunashindwa kuelewa nini ambacho kinamfanya Femi agome kuolewa na Luka? Ebwana we, ebwana, katika series hii ni mambo juu ya mambo. Leo tunaona kwamba mama Luka akiumia sana baada ya kujua kwamba Femi hahitaji kuolewa na Luka, maana kila akiambiwa Femi aolewe na Luka anatoa tu machozi. Lakini kama mnakumbuka katika series bomba ambayo ilikwisha kuweza kupita usiku wa jana, tunajua kwamba Femi aliongea na dokta na kusema kwamba hahitaji Luka aijue siri yake. Na je, unadhani ni siri ipi ambayo sisi hatuijui? Je, unadhani ni siri nzuri au ni mbaya? Je, tutajua nini ambacho kitaendelea katika series hii? Maana tunaona kwamba Judith naye leo tunaona kama anatabasamu baada ya kuona kama penzi la Luka linateketea, na ana imani kwamba Luka hatarejea kwenye penzi lake. E bwana we, usisahau kusubscribe ili ujiunganishe moja kwa moja nasi, na hapo ndipo utakuwa ukijipatia series bomba ambazo tutakuwa tukizifanya. Na pia niseme asante sana kwa wale wote ambao mnaendelea kunisapoti, na mie niseme asante.